Kwa majina anaitwa Fadhili Bernard Salia, ndio mwenyekiti wa madereva IC Tunduma Mlo. Shida ya mgomo huu sema tu ni hali halisi ya mafuta jinsi ilivyopanda bei. Mafuta yamepanda bei sana, ambapo mara ya kwanza tulikuwa tunaweka mafuta shilingi 10,000 ilikuwa yanaenda yanarudi. Sasa tunaweka mafuta shilingi 16,000. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona ni hasara. Vile vile na matajiri wenyewe wamesema kwamba bwana, hiyo ni hasara, hauwezi ukafanya kazi ya kubeba abiria alafu sipate faida yoyote. Kwa hiyo mabosi wenyewe wameshauri bwana, tupaki magari. Ombi letu kwa serikali, tunaomba tu serikali itupe bei elekezi ya nauli, kwa sababu serikali kama hivi sasa inatuchonganisha sisi na abiria.
Tunaitwa Geaz Benson Mwalukasa. Serikali isitugombanishe sisi na abiria. Kwa gari ya daladala ya ice ni level city shilingi 9,000. Ukienda na shilingi 9,000 ukarudi na shilingi 9,000 inamaanisha una 18,000. Gari zetu zinatumia mafuta 16,000 ambayo ni lita 5. Sasa mafuta 16,000 ukitoa katika yende irudi unabakia kama sikosei na shilingi 3,000. Kwa hiyo 2,000 au 3,000 haiwezi kutengeneza hadi malengo ya watu. Tumeegesha magari tusubiri nauli elekezi ya serikali inavyosema. Tunataka nauli elekezi.
Kwa majina naitwa Shikopa, ni dereva daladala wa kipande cha Tunduma Mlowo. Sisi madereva daladala pamoja na wamiliki wetu tumeamua leo tusitishe huduma hii kulingana na changamoto tunazokutana nazo baada ya viongozi wa serikali kutuambia tubebe bei za awali ambazo ni shilingi 500, ambapo sisi kuendesha mfumo wa biashara ya vyombo vya moto kwa shilingi 500 tunapata hasara. Viongozi wanaingia kwenye daladala tu wanasema bebeni 500. Mbona kwenye Costa hawaingii wakiwaambia wa Costa bebe 500? Haya, leo tumesitisha huduma, huduma inaendelea kwa shilingi 1000 moja ile ile. Tulijua serikali imeleta njia mbadala, watawabeba wananchi kwa 500.
Ines Paulo Mwaigaga. Ni kwa kweli baba, tumeathirika ni vibaya mno, kwa sababu kama mimi hapa nimetoka nyumbani kwangu, nataka nikachukue mahitaji, nifanye biashara kwa leo, watoto wangu wapate kula. Sasa nafika stendi sipati kuona gari yoyote, na ukitaka kupanda bajaji wanatuambia bei ya maajabu. Kwa hiyo sasa tunashindwa tufanyeje? Kafaida kenye nitapata baadaye kusema watoto wale ndo hako nataka nimlipe bajaji. Kwa kweli huu mgomo umetuasili.
Usafiri ukutamya. Kwa nini mwakwesha mafuta abandu bakuyimba? Watusaidie wasigome. Watu wasizile kazi, ndio hivyo. Wasizile kazi.
Kwa majina anaitwa Joseph Venance Brongo, ni afisa mfawizi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ambayo kwa kifupi chake inaitwa LATRA mkoa wa Songwe. Serikali kwa maana ya mamlaka tarehe 13 imefanya kikao na wadau kwa maana wasafirishaji wa mabasi kuhusu kujadili swala la nauli. Limepokea maoni na linaendelea kuyafanyia kazi. Kuhusu viwango vya nauli vinavyotakiwa kutozwa wakati huu, ni vile vile ambavyo vilikuwepo awali wakati mamlaka kwa maana serikali ikiendelea kufanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau wakati wa kikao cha wadau kujadili swala la nauli. Kwa hiyo kwa sasa nauli ambazo zinatakiwa kutozwa ni zile ambazo zimekuwepo na ambazo ziliidhinishwa na mamlaka, wakati mamlaka inaendelea kufanyia kazi mambo au masuala yaliyowasilishwa na wadau wakati wa kikao cha wadau kujadili swala la nauli. Kwa hiyo kuhusu nauli zinazotumika kwa wakati huu, kabla hizo hatujapata mrejesho wa kilichoamriwa baada ya mjadala na wadau, ni nauli zilizokuwepo awali.